Karibu katika simulizi mpya ya kuanzishwa na kuimarika kwa magenge ya uhalifu ya mafia. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar. Kwa miaka mingi kumekuwepo na hadithi nyingi sana kuhusu kundi maarufu la uhalifu la mafia. Hadithi hizi zimewafanya wengi kutamani kufahamu umahiri, mbinu na usiri unaotawala katika ulimwengu wa kundi hili maarufu la uhalifu la mafia, au Cosa Nostra kama wenyewe wanavyojiita. Tofauti na wengi wanavyodhani kuwa mafia ni kikundi fulani cha uhalifu, hii sio sahihi. Mafia sio kikundi cha uhalifu bali ni mkusanyiko wa vikundi vingi vya uhalifu vinavyojulikana Kiitaliano kama Cosa. Vikundi ambavyo kiuhalisia ni koo au familia, kila kimoja kinakuwa na eneo lake la kufanya shughuli zake, ambalo wenyewe wanaliita Bogata. Vikundi hivi vyote kwa pamoja vinakuwa chini ya mwamvuli mmoja ambao wenyewe wanauita Cosa Nostra kwa Kiitaliano, ambayo inamaanisha kitu chetu, yani our thing. Neno lenyewe mafia lina maana ya ujasiri na uzuri, yani boldness na bravado. Sasa ilikuwaje mafia ikaanzishwa? Kwa karne nyingi katika jimbo la Sisili nchini Italia, kiasi kikubwa cha ardhi kilimilikiwa na watu wachache ambao walikuwa ni wakulima wakubwa. Mwaka 1860 Sicily ikatengwa kutoka Italia na kuwa jimbo linalojitegemea. Hii ikapelekea mamlaka za jimbo la Sicily kuchukua ardhi kutoka kwa wakulima wote wenye ardhi kubwa na kuigawa kwa wananchi. Lakini mamlaka za mji wa Sicily ikaamuru kuwa kila mwananchi ambaye atapewa ardhi atatakiwa kulipa kipande kidogo kwa mmiliki wa ardhi, ambaye ardhi yake ilichukuliwa na serikali na kuigawa kwake. Kipande hiki kilitakiwa kulipwa kila mwaka kutoka kwa mkulima mdogo kwenda kwa mkulima mkubwa ambaye alipokonywa ardhi na serikali. Hatua hii ilikuwa na faida pamoja na changamoto zake. Faida yake ilikuwa ni kwamba wakulima wengi sasa walikuwa na ardhi ya kulima. Lakini hasara yake ilikuwa ni kwamba ilianza kupandikiza hisia kwa wananchi kuwa wakulima wakubwa wanawanyonya na kuwaonea. Wakulima wengi wakaanza kukaidi agizo la kuwalipa kipande cha kila mwaka wakulima wakubwa. Na baadhi yao wakaanza kuvamia makazi ya wakulima wakubwa na kuiba. Katika kipindi hiki jimbo la Sicily lilikuwa na changamoto kubwa ya kutokuwa na polisi wa kutosha. Jimbo zima lilikuwa na askari 350 pekee. Hii ilifanya kazi ya kuzuia vitendo vya kiuhalifu kwa ngumu. Na hii ikasababisha uhalifu kuongezeka kila siku. Ndipo hapa wakajitokeza wahalifu ambao walijiunga katika vikundi na kutoa huduma ya kuwalinda kwa malipo ya fedha matajiri, na kisha kufuatilia madeni yao kwa wakulima wadogo. Vikundi hivi viliundwa na wahalifu wenye weledi ambao wao walitoa huduma kwa matajiri kuwatafuta wezi waliowaibia mali zao, na hata wale ambao hawataki kulipa vipande kwa ajili ya ardhi waliopewa. Kutokana na ufanisi wa vikundi hivi, mamlaka za kisheria pia zikaanza kuvutiwa na huduma zao. Kama nilivyosema awali kuwa katika kipindi hiki mji wa Sicily ulikuwa na upungufu mkubwa wa polisi. Lakini si hivyo tu, bali pia ufanisi wa vikundi hivi ulikuwa ni mkubwa kuliko polisi, kutokana na uwezo wao wa kuwakamata wahalifu au kurejesha vitu vilivyoibiwa. Baada ya vikundi hivyo kuanza kutengeneza faida kubwa baada ya kugunduliwa kwa malighafi ya salfa katika mji wa Sicily, wahalifu wakubwa wakaanza kutengeneza vikundi ndani ya familia, yani koo zao. Hii ilikuwa ni miaka ya 1900. Kugunduliwa kwa malighafi ya salfa katika jimbo la Sicily kulimaanisha kuwa vipato vya watu viliongezeka kutokana na shughuli za uchimbaji malighafi hii. Hii ilimaanisha kuwa pia uhitaji wa kujilinda na kulinda mali uliongezeka pia. Na maana yake kuwa huduma za ulinzi wa mali na mtu zinazotolewa na familia hizi za kihalifu uhitaji wake ukaongezeka maradufu.
Baada ya shughuli za familia hizi za kihalifu kuongezeka maradufu, ukaonekana umuhimu wa kufanya kikao cha pamoja ili familia hizo zote zikubaliane namna utendaji kazi wake na maeneo ya utendaji kazi, ili kuepusha kujikuta wanaingia kwenye malumbano au vita ya kugombea maeneo ya kufanya shughuli. Ni katika kikao ambapo wakakubaliana kuweka mfumo wa ufanyaji kazi unaofanana kwa familia zote. Na wakaweka sheria ambazo wenyewe waliziita umirta. Sheria hizi zilihusu usiri, yani kutunza siri za shughuli zao, kujitenga, kutoshirikiana na polisi, alama au signal za siri za kutambuana na kujitenga na jamii ya kawaida. Yani kutochangamana na watu wa kawaida. Ni katika kikao hiki ambapo viongozi wa kila familia wakaanza kuitwa Don, na ni katika kikao hiki ambapo umoja wao huu wa familia zao ukaanza kuitwa Mafios, yani mafia wenyewe wakiwa na maana ya meni fuhana, ikimaanisha watu wa heshima. Baada ya kutengeneza mtandao huu na kugawana maeneo ya kufanyia kazi ndani ya jimbo la Sicily, ndipo hapa ambapo shughuli za mafia zikaanza kubadilika kutoka katika kuzuia uhalifu, na badala yao wao wenyewe wakageuka wahalifu, tena wahalifu wa daraja la kwanza. Wakaanza shughuli za utekaji na kudai kulipwa ili kumwachia mateka. Wakaanza na shughuli za usafirishaji wa binadamu na madawa ya kulevya. Lakini pia hawakuitelekeza shughuli yao ya miaka yote, yani kuwalinda wadosi. Tofauti tu ni kwamba sasa walikuwa wanawalinda watu wenye utajiri mkubwa mkubwa, sio vijisenti. Hadi kufikia katikati ya miaka 1910, ushawishi wa mtandao wa mafia katika mji wa Sicily ulikuwa ni mkubwa kupindukia. Ndipo hapa ambapo wakachukua hatua nyingine za ziada kuhakikisha wanakuwa imara zaidi. Wakahakikisha kwamba gavana wa mji huo wa Sicily anatoka katika mtandao wao katika kila uchaguzi uliokuwa unaitishwa. Hili walifanikisha kwa kutisha wapiga kura na kuwalazimisha kuchagua mtu wao. Lakini pia waliwatishia maisha wagombea wengine na kuwalazimisha kujitoa kwenye kinyang'anyiro. Hivyo wagombea wao walipita bila kupingwa kwenye chaguzi nyingi. Ushawishi wa mafia katika mji wa Sicily ukaongezeka na kufikia kilele cha juu kabisa. Na ikawa kana kwamba wanaumiliki mji wa Sicily. Sasa mwanzoni mwa miaka 1920, jimbo la Sicily lilirudishwa katika utawala wa nchi ya Italia. Katika kipindi hiki kiongozi mkuu wa nchi alikuwa ni waziri mkuu Benito Mussolini, kiongozi katili na dikteta aliyeogopwa kila kona. Mwaka 1924 Mussolini alifanya ziara ya kiserikali katika jimbo la Sicily. Katika ziara yake alikaribishwa na gavana wa mji wa Sicily aliyeitwa Francesco Cuccia. Huyu licha ya kuwa gavana wa jimbo la Sicily, pia alikuwa ni mmoja mabosi wa ngazi za juu wa mafia. Katika mapokezi yake inasemekana alishangaa kuona Mussolini ameongozana na maafisa wengi wa ulinzi kutoka Roma. Ndipo hapa inaelezwa akamnongoneza Mussolini na kumwambia, "Mtukufu waziri mkuu, huhitaji ulinzi wote huu ukiwa na mimi." Akimaanisha kuwa kwa kuwa yeye, yani wao mafia, wanaumiliki mji wa Sicily, hivyo hakuna mtu yeyote anayeweza kuthubutu kumdhuru mgeni wa ngazi za juu aliyekuja kuonana na gavana, yani boss wa mafia. Inasemekana Mussolini alikasirishwa vikali na kauli hii, na akamkemea vikali gavana Francesco Cuccia na kumweleza kuwa hahitaji ulinzi wake. Kitendo hiki cha kukemewa kilimuudhi sana gavana, na akawaeleza vijana wake watoe maagizo kwa wananchi kuwa wasihudhurie mkutano wa Mussolini uliopangwa kufanyika kesho yake. Ni kweli kesho yake Mussolini alipokwenda katika mkutano kuhutubia wananchi wa Sicily akajikuta yuko peke yake na walinzi wake. Hata gavana hakuwepo. Mussolini akauliza ni nini hiki kimetokea. Ndipo akaambiwa kuwa gavana huyo ni mmoja mabosi wa mafia. Na alichukizwa na jinsi alivyomkemea jana yake. Hivyo aliamuru wananchi wasijitokeze kwenye mkutano wa Mussolini.
Mussolini akachukia kweli kweli. Hii ilikuwa ni dharau kubwa kwa mtu aina yake. Akarejea Roma na kuahidi kumfundisha somo Gavana Francesco Cuccia na watu wa design yake. Aliporejea Roma akateua kikosi maalum cha kijeshi kilichoitwa Carabinieri na kukiagiza kwenda jimbo la Sicily kuwakamata na kuwafunga wanachama wote wa mafia na wanaowashabikia. Kikosi hiki cha kijeshi kilikuwa ni mojawapo ya vikosi vya weledi wa juu kabisa vya jeshi la Italia, na kilijulikana kwa ukatili wake na ufanisi. Basi bwana, kikosi kikaingia ndani ya Sicily na kuanza msako wa wanachama wa mafia jimbo zima. Kitongoji kwa kitongoji, mtaa kwa mtaa na nyumba kwa nyumba. Operation yao ilikuwa na mafanikio makubwa, kwani walifanikiwa kuwatia gerezani zaidi ya wanachama 11,000 wa mafia na kuwaua wengine. Kwa miaka kadhaa mafia ikafutika kabisa kwenye jimbo la Sicily na nchi ya Italia kwa ujumla. Lakini mabosi wa juu wa mafia, yani dons, wengi wao walifanikiwa kutoroka na kukimbia nchi kwenda kuishi uhamishoni. Hii ndiyo ilikuwa mojawapo ya sababu kuu ya mafia kuenea nje ya nchi ya Italia. Mfano Don Carlo Gambino na Joseph Bonanno walikimbilia nchini Marekani, mji wa New York, na kwenda kuanzisha upya shughuli za mafia huko na kuwa moja mafia waliofanikiwa zaidi katika historia ya mtandao huu wa kihalifu. Habari njema kwa mafia ilikuwa ni pale ilivyoanza vita kuu ya pili ya dunia. Baada ya vita kukolea, majeshi ya Umoja wa Magharibi yakiongozwa na Marekani, yani Allied Forces, mwaka 1943, yakavamia Italia na zaidi ya wanajeshi 500,000. Mojawapo ya miji ya kwanza kabisa kuvamiwa na majeshi ya Marekani na washirika wake ilikuwa ni jimbo la Sicily. Baada ya kuvamiwa na vurugu za vita kukolea, magereza mengi yaliharibika na wafungwa wote wakiwemo mafia kutoroka. Baada ya majeshi ya kifashisti yakiongozwa na Mussolini kushindwa na Mussolini mwenyewe kuuawa, majeshi ya magharibi yakaanza kuchagua uongozi wa muda kwenye miji mbalimbali nchini Italia. Wanasiasa wengi wanaofungamana na mafia walichangamkia fursa hii na kuteuliwa kwa viongozi katika jimbo la Sicily. Jambo kubwa lililowasaidia ilikuwa ni vile toka awali, yani kabla ya vita walikuwa hawaungi mkono sera za kifashisti na ukomunisti ulioanzishwa na bwana mkubwa Benito Mussolini. Baada ya mafia waliofungwa kutoka magerezani na viongozi wao kuchukua tena madaraka, taratibu mitandao yao ya kihalifu na shughuli zao zikaanza kurudi tena katika jimbo la Sicily na Italia kwa ujumla. Sasa vita kuu ya kwanza ya wenyewe kwa wenyewe vilianzaje? Baada ya vita kuisha na Italia na dunia yote kurudi katika hali ya kawaida, shughuli za kihalifu za mafia ziliendelea. Mwaka 1962 mmoja mabosi wa mafia aliitwa Doni Cesare Manzella aliandaa mpango wa kusafirisha mzigo mkubwa wa madawa ya kulevya kutoka Italia ili kuingiza nchini Marekani. Mzigo huu ulisafirishwa kwa meli. Kama ilivyoada kwenye shughuli za mafia, mtu akiwa na dili alipaswa pia kuhusisha familia nyingine za mafia katika kulitekeleza. Hivyo basi Doni Manzella akawapa jukumu familia ya Grecosi na La Bebaras kusimamia usafirishaji wa mzigo huo. Wakiufikisha Marekani walitakiwa kuwasilisha mzigo kwa bosi mwingine aliitwa Doni Calcedonio Di Pisa. Mzigo ulipofika Marekani na kupokelewa na Doni Di Pisa na kisha kuupeleka kwa wanunuzi wa jumla, akalipwa hela ndogo na kuambia walioleta, yani familia ya Grecos na La Bebaras, kuwa wanunuzi wamemtapeli wakidai mzigo ni mdogo. Familia ya La Bebaras hawakuamini, wakamshutumu kuwa ameiba sehemu ya mzigo na kuuficha kabla kupeleka kwa wanunuzi wa jumla. Swala hili kabidi lipelekwe kwenye tume ya mafia. Nitaeleza baadaye kuhusu tume za mafia. Kwa mshangao mkubwa, tume ikafikia hukumu kuwa ni kweli wanunuzi wa jumla wamemtapeli Doni Di Pisa na kumpa hela ndogo.
Swala hili likawatia hasira familia ya La Barbaras na kuamua kuwawinda na kuwaua kuanzia aliyewatuma kupeleka mzigo Marekani, yani Doni Manzella na waliyemkabidhi mzigo Doni Di Pizza. Kitendo cha kuuawa kwa mabosi hawa kikaanzisha mtafaruku mkubwa baina ya familia tofauti tofauti ndani ya mafia, huku kila familia ikiegemea upande fulani. Mtafaruku ukawa mkubwa kiasi kwamba ukatengeneza uhasimu wa familia tofauti ndani ya mafia, na punde tu wakaanza kuindana na kuuana mchana kweupe. Jambo baya zaidi, hawakuishia kuuana wenyewe kwa wenyewe tu, bali pia hata wasiohusika walikumbwa na madhila haya. Kwa mfano, polisi waliokuwa wanahisiwa kuunga mkono familia fulani waliwindwa na kuuawa na familia nyingine. Pia marafiki wa familia hii waliwindwa na kuuawa na familia nyingine. Ndani ya miezi 6, yani Mei mwaka 1962 hadi Januari mwaka 1963, kulikuwa na vifo zaidi ya 700 vilivyosababishwa na ugomvi wa familia za mafia. Ndipo hapa serikali ikabidi kuingilia kati na kuanza kusambaratisha mtandao wa mafia. Zikaendeshwa operation maalum za kijeshi kuwatambua na kuwakamata wanachama familia za mtandao wa mafia. Ndani ya miezi miwili pekee wanachama 177 wa familia za mafia walikamatwa. Hii ikasababisha wanachama wengine wa familia zote kusitisha shughuli zao na kujificha. Zaidi ya miaka 5, yani mwaka 1963 hadi mwaka 1968, hakukuwa na shughuli zozote za kihalifu za mtandao wa mafia. Kwa miaka 5 hakukuwa na shughuli za mtandao wa mafia. Lakini ilipofika mwishoni mwa mwaka 1969, taratibu sana mtandao wa mafia ukaanza kurejea tena katika shughuli zake. Ilipofika mwaka 1970 nchini Ufaransa, serikali iliendesha operation kali ya kufunga maabara za kihalifu zilizokuwa zinatengeneza madawa ya kulevya aina ya heroin. Pia walipiga marufuku uvutaji na uingizaji wa sigara nchini Ufaransa. Hivyo basi, uhitaji wa madawa aina ya heroin na sigara ukakua kwa kasi kubwa nchini Ufaransa. Mabosi wa mtandao wa mafia wakaona fursa adhimu ya kibiashara. Hivyo basi wakaitisha mkutano kusuluhisha migogoro yote iliyotokea huko nyuma. Wakaweka lengo moja tu kuwa mtandao wa mafia uteke soko la heroin na sigara nchini Ufaransa na Marekani. Wakafungua maabara za kutengeneza heroin na kutengeneza mitandao ya kihalifu ya usambazaji mizigo. Baada ya mwaka mmoja wakawa wameteka soko la heroin nchini Ufaransa. Baada ya hapo wakaingia Marekani, hasa majimbo ya kaskazini, na kuanza kutengeneza mitandao ya uuzaji na usambazaji wa heroin. Hili walilifanikisha kwa ustadi mkubwa. Kwani migahawa mingi ya kuuza pizza nchini Marekani ilimilikiwa na Waitaliano. Kwa hiyo waliingia makubaliano na wenye migahawa ambapo mzigo wa heroin ulifikishwa kwao na wao walitumia kivuli cha kuuza pizza kuwapa wauzaji wa mtaani, yani street dealers. Ndani ya miaka miwili tu mafia wakawa wanamiliki 80% ya soko la heroin kwa majimbo ya kaskazini mwa Marekani. Ndipo hapa wanasema palipo na riziki hapakosi fitina. Mwaka 1975, kipindi ambacho mapato yatokanayo na shughuli za mafia yako juu sana, kiongozi wa familia ya Corleone aliitwa Doni Luciano Leggio, ambaye pia alikuwa ni mjumbe wa tume ya mafia, akaanzisha kampeni ya siri ya kuunganisha familia za mtandao wa mafia. Na akaziita Corleones, yeye mwenyewe akiwa kama kiongozi mkuu. Lengo kuu lilikuwa ni kutawala biashara na shughuli za mafia huku akiwatenga familia nyingine ambazo zilikataa kujiunga katika umoja huo wa Corleones. Katikati ya mwaka 1975, Doni Leggio akapata bahati mbaya kukamatwa na serikali. Akishutumiwa kwa kosa la uuaji na akatupwa gerezani. Hii ilimlazimu kumwachia madaraka msaidizi wake aliitwa Doni Salvatore Riina. Baada ya Doni Riina kuchukua madaraka, akaanzisha mipango ya kuwaondoa katika tume mabosi wa familia ambazo walikataa kujiunga na umoja wao wa Corleones.
Sasa nieleze kwa ufupi kuhusu tume ya Mafia. Hiki ni kikao maalum au baraza ambalo linaundwa na mabosi wa familia zote za Mafia. Kazi kubwa ya tume hii ni kusuluhisha migogoro, kugawa maeneo ya biashara na kuweka mikakati ya kibiashara. Kwa hiyo Doni Riina akatamani tume hii itawaliwe na mabosi wanaunga mkono umoja wao wa Corleones pekee. Hivyo akaanza kuzusha tuhuma za uongo dhidi ya mabosi wenzake, ambapo tuhuma hizo zilisababisha mabosi hao kukosa sifa kuendelea kuwa wajumbe wa tume ya Mafia. Doni Riina alienda mbali zaidi mpaka kufikia hatua ya kupanga mauaji ya mabosi wa familia zilizokuwa zimekataa kujiunga na umoja wao. Hapa ndipo vita kuu ya pili ya Mafia ilipoanzia. Wanachama wa familia nyingine nao wakaanzisha operesheni za kulipa kisasi kwa kuwaua wanachama wa familia zilizojiunga katika umoja wa Corleones. Lakini Doni Riina alikuwa na mbinu adhimu za kiuhalifu. Alichokifanya ilikuwa ni kuwahonga baadhi ya wanachama wa familia pinzani ili kuwaua wenzao wanaoendeleza vita dhidi ya umoja wa Corleones. Hadi kufikia mwaka 1978, Doni Riina alifanikiwa kuiweka kiganjani tume ya Mafia kwa kuingiza mabosi wa familia za umoja wa Corleones pekee na yeye mwenyewe akijipa cheo cha uongozi wa tume ya Mafia. Ndipo hapa alipopachikwa jina la Boss of Bosses. Baada mafanikio haya Doni Riina akavimba kichwa zaidi. Doni Riina akaanzisha vita na waandishi wa habari walioandika Mafia vibaya. Akaanza vita na mauaji ya polisi ambao waliendesha operation zilizokuwa kinyume na Mafia. Doni Riina akaenda mbali zaidi, akaendesha utekaji na mauaji ya viongozi wa serikali ambao walikuwa wanaipinga Mafia. Mauaji haya yalikuwa ni mengi katika miaka 1980 kiasi kwamba ikaamsha hasira za wananchi. Kwa miaka yote wananchi walikuwa wamejiweka kando, yani neutral, katika ugomvi wa serikali na Mafia. Lakini kutokana na mauaji yaliyokuwa yanaendelea, ikawafanya wananchi waanze kuipinga Mafia waziwazi na kuanzisha harakati za kuishinikiza serikali kuitokomeza Mafia nchini Italia. Mwaka 1988 serikali ikaanzisha rasmi operation ya kuwasaka mabosi wa familia za Mafia. Mwaka 1993 wakafanikiwa kumkamata Doni Riina na kumtupa gerezani. Kitendo hiki kilikuwa kama kimewawehusha wanachama wa Mafia, kwani wakaanza kutekeleza matukio ya kigaidi, kitu ambacho hakikuwahi kushuhudiwa kikifanywa na Mafia hapo kabla. Wanachama wa Mafia wakaanzisha matukio kulipua majengo ya serikali, vituo vya mabasi, mahoteli na sehemu za utalii. Lengo lao kubwa lilikuwa ni kuishinikiza serikali kumwachia Doni Riina. Serikali ikasimama imara na kukataa katakata kumwachia Doni Riina. Ndipo hapo ilipobidi Doni Leoluca Bagarella arithishwe uongozi mwaka 1993. Lakini Doni Bagarella akafanya makosa ya kuendeleza staili ile ile ya uongozi ya Doni Riina, yaani kuiandama serikali, waandishi wa habari na kuua wanachama familia nyingine ambazo hazipo kwenye umoja wa Corleones. Hii ikasababisha Doni Bagarella kutodumu sana kwenye uongozi. Kwani miaka miwili baadaye, yani mwaka 1995, alikamatwa na serikali ya Italia na kutupwa gerezani. Hii ikatoa fursa kwa uongozi mpya kushika hatamu, ambapo Doni Bernardo Provenzano akachukua madaraka ya uongozi wa familia za Mafia. Mara baada ya Doni Provenzano kuchukua madaraka akajiapiza kuirudisha Mafia katika misingi yake ya weledi, ufanisi na kuheshimiana wenyewe kwa wenyewe. Doni Provenzano kwanza kabisa akapiga marufuku kwa wanachama wa Mafia kufanya mauaji ya viongozi wa serikali, waandishi wa habari na polisi. Pia akapiga marufuku wanachama wa Mafia kuua mashahidi wa kesi za serikali dhidi ya Mafia. Na kama mbadala alianzisha utaratibu wa kuwahonga mashahidi na kisha kuwatorosha wakaanze maisha sehemu nyingine.
Pia akamaliza kwa kusuluhisha vita zote za kifamilia katika mtandao wa mafia na kuwasisitiza wa wote wako kwenye timu moja, kwamba wote ni ndugu chini ya mtandao wa mafia. Baada ya miaka kadhaa mafia ikatulia na kurudi katika weledi na ufanisi wake. Kuna tuhuma ambazo hazijathibitishwa zinazoeleza kwamba Doni Provenzano aliwasiliana na bwana Silvio Berlusconi ambaye alikuwa katika harakati za kuanzisha chama chake cha Forza Italia ili aweze kugombea waziri mkuu wa Italia. Inasemekana kwamba Doni Provenzano alimpa ofa Berlusconi kuwa watamsaidia ashinde katika jimbo la Sicily na maeneo mengine ya nchi ambayo wana ushawishi. Ombi lao kwao ni kwamba akiingia madarakani alegeze sheria zinazopinga mtandao wa mafia. Hasa hasa kipengele maarufu kinachojulikana kama Article 41 bis. Shutuma hizi zilipingwa vikali na Silvio Berlusconi mwenyewe na chama chake, lakini baadaye Berlusconi alishinda waziri mkuu akipita kwa kishindo katika jimbo la Sicily. Pia mwaka 2002 kifungu cha sheria cha Article 41 bis kiliacha kutumika, kitendo ambacho kilizua maswali mengi. Doni Provenzano hakuishia hapo tu kudhihirisha kuwa japokuwa watangulizi wake walipenda utengano, yeye anapendelea zaidi ushirikiano. Ndipo hapa ambapo aliwasiliana na nguli wa mihadarati kutoka Mexico bwana Joaquin Guzman au maarufu kama El Chapo, na wakaanzisha ushirikiano wa kibiashara kati ya mtandao wa mafia na genge la Sinaloa Cartel linalomilikiwa na El Chapo. Pia Don alianzisha utaratibu maalum wa kuwafanya wahalifu wa mafia wao wa kipekee. Utaratibu huu aliuita Pax Mafiosa, yani ukimya wa mafia. Chini ya utaratibu huu aliamuru kwanza wanachama wote wa mafia kuacha kujigamba na kujitanabaisha katika jamii. Aliamuru wanachama wa mafia kuishi kama mashushushu bila watu kuwafahamu na shughuli zao ziendeshwe kimya kimya na kwa usiri mkubwa. Chini ya Doni Provenzano, mafia ikarudi katika ubora wake. Ingawa Doni Provenzano alikamatwa na kutupwa gerezani mwaka 2006. Lakini bado alama yake ya kiuongozi, yani legacy, inaendelea kuiongoza mafia mpaka leo hii. Na huu ndio mwisho wa simulizi hii fupi ya mafia. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.